Sister. Eh? Dada.
Kaka, niache kwanza. Ah.
Mimi siwezi kukuacha dada wakati mtu unaonekana hauko sawa, umekaa hapa juani, ueleweki. Shida nini?
Hauna kazi za kufanya kaka?
Kazi nazo nyingi, lakini wewe no, wewe ni binadamu ambaye unahitaji msaada usaidiwe.
Basi nenda.
Mimi kama binadamu ambaye nina roho nzuri, siwezi kukuona ukiwa na hali ulionayo hiyo. Sema dada, una shida gani?
Kaka, mbona unanigasi lakini si uende? Ah.
Wewe dada bwana, wewe una matatizo. Mimi natakiwa tu nikusaidie dada. Nielekeze vizuri, uko na shida gani?
Mimi na stress zangu kibao, alafu na tena unazidi kunisumbua unaniongezea mzigo mwingine. Ah.
Stress zimeumbiwa kwa ajili ya binadamu na binadamu ndio tunao kanseri binadamu wenzetu. Wewe sema nini kinakusumbua dada? Eh?
Hivi kaka, ukitaka kujua matatizo ya watu utajua matatizo ya watu wangapi hapa duniani? Maana
Una shida sasa, kwa nini ufe wakati mimi nipo nakuona?
mimi nina shida ndiyo ya mpenzi wangu.
Mpenzi?
Eh.
Kafanyaje mpenzi wako?
Nikimpigia simu apokei kwa wakati, yeye ananijibu tofauti. Akinijibu naambia una shida gani? Ananiambia niko unajua stress kazini, sijui nini nini. Sasa stress zake za kazini zinaniunganisha mpaka na mimi nakosa raha yani.
Kwa umeachwa.
Hajaniacha, lakini sasa yuko busy kuliko maelezo. Mimi inanitesa, hajanizoesha hivyo.
Ah, anafanya kazi wapi mume wako?
Mume wangu ni mwanamuziki.
Mwanamuziki. Kwa hiyo yuko busy kukata viuno, si ndio?
Ah, anachana yani.
Ah, basi sasa mimi ni kijana tu wa mtaani. Na mtaa hii ndo mitaa yetu hii.
Eh.
Yaani sina kazi yoyote ile, umeona? Sasa mimi nitakutoa stress, nitakutoa uchungu sio wa nini. Yaani vurugu zote, vurumai zote hapa zitakanseliwa. Yaani utakuwa uko fresh kabisa. Sasa mwenyewe kazi sina. Mimi kula kulala. Kuona yeye alikuwa busy, achana naye.
Tuheshimiane.
Sina na kidole, jicho na kidole.
Taratibu. Kwa taarifa yako, mimi mwanaume asiokuwa na kazi baba simtaki.
Sasa mwenye kazi,
Wewe mwenyewe kula kulala kijana wa mtaani utanipa nini mimi wewe?
Mwenye kazi yake pia unasema anakupa stress. Sina kazi na mimi unitaki. Sio unataka nini sasa?
Baba, mapenzi watu usiingilie, upo eh?
Sikiliza mama, Mungu akupe unachotaka na unachostahili.
Wewe unajua mimi ananipa nini ndani?
Stahili yako mimi wewe njoo.
Wow!
Kumbe John Cena eh?
Hey, mume wangu. Mbona umetoka haraka haraka, mimi nimekimbia huko nakwambia nikuwahi na ushaondoka.
Sasa hapa mimi hapa kuna kazi naenda kuifanya.
Ehe.
Mimi nikasemaje hapa inabidi nitoke haraka, nimetoka hivi, nielekea tena hivi.
Haya, swali la matumizi ushaacha nyumbani mezani ama ndo unanipa hapa?
Ya nini?
Ya nini kwa wewe unavyoondoka mimi nakula nini nyumbani?
Sikiliza bwana, kila mtu asikie.
Haya,
Pale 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 jirani pale leo kuna shughuli. Kwa hiyo chukua familia wote nendeni shughuli. Mtakula pale mchana. Jioni chukua mfuko mmoja wa lambo, jaza, au chukua ndoo ndogo jaza, funika. Njoo nao tutakula jioni, tutakuja na asubuhi.
hivi mume wangu.
Tusipoteze hela kwenye sehemu kama hizi. Na vitu tuna tekniki ya maisha. Mke wangu. Kwa lazima uishi kwa akili sana. Huu ni mji mpana huu.
Baba Lili nasema hivi, siendi kwenye shughuli. Siendi kungoja mimi chakula cha shughuli. Sibebi watoto, siweki chakula chochote kwenye ndoo. Sijaolewa na wenye shughuli wala majirani wenye shughuli. Nimeolewa na wewe, na wewe ndo unatakiwa uhudumie familia yako. Naomba hela matumizi.
Oh, ta wewe naona unataka kushindana na sindano japokuwa nyembamba ikuchome mtu mzima utaumia. Nenda kwa shughuli.
Baba, kwa taarifa yako, usafiri hata mwaka mzima. Mie tena nitakula vizuri na watoto wangu. Kuna yule kaka gengeni, kuna mangi muuza mchele dukani, anauza na unga, kuna yule wa buchani. Mwanamke akili na inabidi ujiongeze na uishi na mwanaume kwa akili. Au unaenda wapi? Unaenda wapi?
Twende tunataka kupela matumizi.
Wewe ulikuwa